Majina yangu naitwa Anna Gidarya, ni mkuu wa wilaya ya Ileje. Kweli Ileje ina takwimu kubwa ya watu wenye ulemavu takriban watu zaidi ya 300. Na juzi mwezi huu wa tuliibua mtoto mmoja mwenye miaka 2.5 ambaye pia ana tatizo la ulemavu, lakini katika hali tuliyomkuta, tumemkuta timu ile ya uibuaji ilimkuta mtoto yuko peke yake na mama na baba wote hawapo. Kwa sasa waliotambulika ni wale ambao wamefika kwenye level ya kwenda shuleni, kwa maana ya wale watoto wa kuanzia umri wa miaka 4 kwenda juu mpaka darasa lile la kwenye shule za awali na la darasa la kwanza, na wengine wako mpaka wapo waliomaliza na shule za msingi, lakini tunawaibua kidogo kidogo kwa sababu mara nyingi mara zote hao wa chini ya kuanzia chini ya miaka 5, yani wazazi wamekuwa wakiwaficha. Kwa hiyo tuko kwenye hiyo operation ya kuhakikisha na kufanya kuwaibua hao watoto kwenye maeneo mbalimbali. Ukisikiliza kwenye maelezo ya ngazi ya jamii, wengine hivyo vitu wanazishirikisha na imani za kishirikina. Lakini kwa upande mwingine kitaalamu ni kwamba kumekuwa na Ileje ni mojawapo ya wilaya ambayo ukiangalia kwenye takwimu za afya uhudhuriaji wa kliniki ya awali ya mama mjamzito ni tatizo, lakini pia takwimu za watu wanaojifungulia njiani na kina mama ni kubwa zaidi, pia ni kubwa. Kwa hiyo tatizo hilo pia kitaalamu linaweza likawa ni sababu kuu ambayo inaweza ikafanya watoto wetu wenye utindio wa ubongo lakini una ulemavu wa aina mbalimbali kulingana na zile huduma ambazo mama anatakiwa apate huduma ya kwanza wakati anapokuwa anaumwa uchungu na kufikia hatua ya kujifungua.
Wilaya ya Ileje ni wilaya ambayo ina walemavu wengi sana. Sasa tulidhani katika kampeni hii wataalamu wangetusaidia kwenye kupita huko na kuwabaini hao walemavu na kutafuta historia zao ili tujiridhishe kama je, Ileje kuwa na walemavu wengi kuna shabihiana na swala la polio au ni ulemavu tu kama ulemavu mwingine. Kwa hiyo wataalamu mngetusaidia katika haya mawili ambayo yametokea kule swala la Ileje. Moja kama hilo nililosema kutofikia 100%, lakini pili ni swala hili la kuwa na walemavu wengi. Tukijiridhisha hayo yanaweza kutusaidia katika kufanya vizuri zaidi. Na polio haina tiba, tiba yake ni chanjo. Kama hukupata chanjo, basi ukishambuliwa na polio itakuletea madhara tu, hakuna tiba yoyote inapatikana ndani ya hospitali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.